Na kwa nini tuishikilie kwa nguvu sana?
And why are we holding on to it?
Na kwa nini tuifuatilie sala?
And why are we following up the prayer?
Katika maisha ya binadamu,
In a man's life,
kitu kinaitwa sala
what is called prayer is very important.
ni kitu cha muhimu sana. Maombi, waweza kuomba maombi yoyote unayoomba, lakini inapofika kwenye kitu kinaitwa sala,
Prayers, you might pray any prayer that you can pray. But when it comes to the point that you call the intercession, you must know
lazima ujue sala ina mpangilio.
a prayer has order.
Na Yesu alishaweka mpangilio wa sala
And Jesus, he have already put the order of prayer,
ambao ni muhimu kuielewa.
which is very important to understand.
Ukiwa Mkristo, usipojua hii, usipojua hili, tunaweza tukapishana kila mahali.
When you're a Christian, if you don't know this, we might go astray in everywhere.
Watu wanaweza kupishana kwenye maneno mengi sana.
People, they can go wrong in many areas.
Mwingine anasema tuabudu hivi, mwingine tuabudu hivi, liturujia yetu iko hivi,
Others will say, let us worship this way. Others will say, let us worship this way. And our order is this, or our service is like this, or us,
au ibada yetu iko hivi, au sisi tuna mpango huu, sisi tukiomba au tukisali au tukibatizwa.
we have this plan. Us, when you pray, or when we intercede, or when we are baptized, there is different ways of doing it.
Mapishano ni mengi sana, lakini ukija kwenye sala hauwezi kupishana.
But when you come to a prayer, you cannot.
Sala inawaunganisha Wakristo wote.
And prayer connects all Christians.
Sala inawaunganisha watu wote wanaomwamini Mungu.
Prayer connects all people who believe in God.
Ni sala ile ile ambayo Yesu aliifundisha, na ndiyo ameifundisha wazi wazi, hakuna mkanganyiko.
It is the same prayer that Jesus taught. And he have taught it openly. There is no confusion.
Akasema, ninyi mnapofanya sala semeni hivi, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
And he said, as you pray, say this, pray this way. Our Father in heaven,
Hapo hakuna cha mtu anayesali huku wala anayesali huku, anayesali Jumamosi au Jumapili.
there is no one who will pray this way or that way. The one who prays on Sunday or on Saturday.
Inapofika kwenye sala, Yesu aliweka waziwazi.
When it comes to a prayer, Jesus put it open.
Na watu wa Mungu, kama kuna kitu kimepotezwa katika ulimwengu tulionao, ni sala na muda wako wa sala.
And people of God, if there is anything that is lost in the realm that we are in, it is a prayer and your time of prayer.
Lazima turudi kwenye sala ya Bwana wetu Yesu Kristo.
We must go to our Lord's Prayer.
Amen.
Sema sala.
Say prayer.
Sala.
Sema tena.
Say again prayer.
Sala.
Kwa kila mmoja wetu, nataka jambo la muhimu sana ambalo lazima ulifanye nyumbani kwako, lazima ulifanye kazini kwako, lazima ulifanye unapokuwa safarini.
So every one of us, I want a very important issue, which you have to do it in your house. You must do it in your workplace. You must do it when you are in
Ni muda kwenye sala.
a prayer.
Yesu anasema, basi ninyi salini hivi,
Jesus is saying, now you pray this way.
swali hivi.
Pray this way.
Wenzetu wanatumia kuswali,
Others are using other word.
lakini Yesu ametufundisha kusali.
But Jesus have taught us how to pray.
Sema amen.
Say amen.
Wao wana swala.
They have a prayer.
Haleluya. Ni jambo hilo hilo tu, lakini Yesu Kristo ametufundisha sisi sala ya Bwana.
Hallelujah. It's the same thing. But Jesus Christ have taught us the Lord's Prayer.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Sema sala ya Bwana
Our Lord's Prayer
Sala ya Bwana.
ni moja ya nguzo muhimu
is one of the important pillars which you know you are not supposed to leave it all of your life.
ambayo hutakiwi kuiacha maisha yako yote, na ukiifuata vizuri itakupa msingi wa familia yako.
And when you follow it well, it will give you the foundation of your family.
Watoto wako hawatatoka kwenye laini hiyo.
Your children won't go away from that line.
Sema amen.
Say amen.
Ukianza kusali, hata kama huwezi kuwakalisha watoto, kuwaambia nendeni kanisani, kuwaambia twendeni tuabudu, kuwaambia tuingie kwenye maombi, ni rahisi sana kuwafundisha sala ya Bwana.
When you start praying, even if you cannot make them sit and tell them go to church, and tell them go, let us go and worship, let us enter into prayer. It's very easy to teach them the Lord's Prayer.
Amen. Yes.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Kuanzia wakiwa watoto, sala ya Bwana itakusaidia kuiweka familia kwenye msingi.
From their childhood, the Lord's Prayer will help you to put the family in the foundation.
Mtoto hata kama atasahau kingine, akifika wakati wa sala anajua ni wakati wa sala.
A child, even if you forget something else, when they reach a time of prayer, they know that it's a time of
Sema amen.
Amen.
prayer.
Kwa kila mmoja tunaifanya hapa ibadani ili pia ikae ndani yako
So everyone, we are doing it in the service so that it may stay in you.
kila inapofika asubuhi saa 12, kabla hata ya maombi mengine, au baada ya maombi mengine, lazima uwe na muda wa sala ya Baba yetu aliye mbinguni.
Every time we reach Before even other prayers or after other prayer, you must have time to pray our
Amen.
Inaitwa sala ya Bwana.
Lord's Prayer. It is called the Lord's Prayer.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Piga magoti, omba mara 7.
Kneel down. Pray it 7 times.
Ukimaliza nenda kazini.
And when you're done, go to work.
Sema amen. Ndio maana kwenye redio zetu na TV zetu zote, inapofika saa hiyo ni saa ya sala.
That's why in our radios and all of our television, when it comes to that time, it is a time of prayer.
Kila mmoja ingia kwenye sala.
Everyone enter into prayer.
Hata kama ulikuwa safarini, kama unaweza ukawa na gari yako, na Mungu akupe gari yako ili usihangaike kwenye basi.
Even if you're in a journey, if you have your own car,
Sema amen.
may God give you your own car so that you may be traveled in the buses.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Sema amen. Hapo unaweza ukapanda basi unaenda Iringa, alafu saa ya sala, sio kwamba unazuiliwa kutulia na kuomba kimya kimya, lakini ukiwa na gari yako unafika polini, unakata, unasimamisha, unazima gari yako au iko silence, unainama kwenye usukani wako au ndani ya gari yako, unasali sala yako.
Say amen. You might take a bus and go to Iringa. In the time of prayer, it's not that you are forbidden not to pray quietly, but when you have your car, you stop your car, you switch off your car, or you put the silence, you bow before your wheel or in your car, you pray your prayer.
Ukimaliza unaendelea na safari.
And when you are done, you finish it, you will continue with your journey.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Peleka level nyingine.
It's a cake to take you to another level.
Amen.
Sasa tunapokwenda katika sala,
Now, when we go to a prayer,
tunapoiomba sala ya Baba yetu aliye mbinguni, imejaa mambo muhimu aliyoyaweka Yesu mwenyewe.
when we pray our Lord's Prayer, is full of important things that Jesus himself put.
Hakufundisha Petro, hakufundisha Yohana, na hata Yesu
It was not taught by Peter. It was not taught by John. Even when Jesus taught it, when he taught it, he did not say at the end, say in the name of Jesus.
alipofundisha hakusema mwishoni mseme katika jina la Yesu. Sema amen.
Say amen.
Amen.
Anasema semeni Baba yetu uliye,
He said, our
Mbinguni
jina lako,
Father, hallowed be thy
litukuzwe,
ufalme wako, mapenzi yako
name. May your kingdom come. Let your will
yatimizwe
hapa duniani kama wapi.
be done here on earth as it is
mbinguni,
Utupe leo,
in heaven. Give us today our
riziki yetu,
utusamehe
daily bread, and
makosa yetu.
kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea,
forgive us our debt as
Yes.
usitutie bali utuokoe, kwa kuwa
we also forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from the
Ufalme ni wako
na nguvu hata
evil one. For the power is yours.
milele.
amen.
Amen.
Jamani, kuna ugumu wote hapo?
Is there any hardship there?
Lakini unapoanza kusema Baba yetu aliye mbinguni,
But when we start saying our Father in heaven, you cannot know the Father who is in heaven.
huwezi kumjua Baba aliye mbinguni. Tunamjua kupitia Yesu Kristo.
We know him through Jesus Christ.
Amen.
Hello?
Hello.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanye nini?
Our Father in heaven, hallowed be your name.
Jina lako litukuzwe.
Hallowed be your name.
Maana yake limebeba sifa
It means it's of carried praise
na shukrani.
and thanksgiving.
Jina lako litukuzwe,
Amen.
Hallowed be thy name.
Baba yetu uliye mbinguni.
Our Father in heaven.
Maana yake kila saa, mara tatu kwa siku, unatambua ubaba wa Mungu wako katika maisha yako,
It means every hour, 3 times a day, you acknowledge the fatherhood of your Father in your
Amen.
juu ya maisha yako.
life, upon your life.
Unatambua baba ni nani, yuko baba aliye wapi, yuko baba yetu aliye wapi.
You acknowledge who is your father. There is Father who is where. There is our
Mbinguni.
Neno tu kusema baba linatambua, lina heshima, lina nguvu ya connection kati ya mtoto na mzazi.
Father who is where. Just saying Father, it shows respect, and it is powerful of the connection between a father and a parent.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Hata we mwenyewe baba uliyezaa watoto, mtoto akiwa anatambua vizuri,
Even you, the father who have given birth to children, if the child acknowledge well, he says, my father, my father.
anasema baba yangu, baba yangu, ndani yako unasikiaje?
In you, how do you feel?
Haleluya.
Hallelujah.
Akiamka asubuhi anasema baba yangu, nakushukuru kwa kunizaa,
If he wakes up in the morning, he says, my father, thank you for giving birth to me.
nakushukuru kwa sababu ulikuwepo, nashukuru kwa sababu ulinizaa, nashukuru kwa sababu umenilea, nashukuru kwa sababu umenilinda.
Thank you because you are there. I thank you because you gave birth to me. I thank you because you raised me. I thank you because you protected me.
Baba yoyote, hata kama ulikuwa na kitu kizuri, mtoto wa kwanza wa kumpa ni mtoto anayetambua ubaba wako juu ya maisha yake.
Any father, even if you had a good thing, the first child to give is the father is a child who acknowledges your fatherhood in his life or her life.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Uamki kama vile ulitokea tu, unaamka
You don't wake up like you just appear.
You wake up.
Cha kwanza unatambua baba yako.
The first thing, you acknowledge your father.
Na kwa jinsi hii utawafanya watoto wako wote, ukiwajenga kwenye msingi wa baba yetu aliye mbinguni, kila wakati, hata kama ulikuwa huna cha kuwafundisha kwenye Biblia, hiyo sala ni fundisho tosha kwa watoto wako.
And for this, you make all of your children, building them in our Father in heaven, every time. Even if you did not have anything to teach them, that teaching is enough teaching to your children. You are at home, you are at work, you are outside Tanzania, outside Africa, wherever you are.
Uliye kazini, uliye nje ya Tanzania, nje ya Afrika, kokote uliko, anza kufanyia kazi zoezi hili katika jina la Yesu.
Start to work onto this exercise in the name of Jesus.
Lichukulie serious.
Just take it serious.
Uwe na muda wa maombi, lakini uwe na muda wa sala.
Have time of prayer, but I have time of
Muda wa maombi ni ule muda unasema naomba lisali moja, niko mbele za Bwana.
intercession. You are before the Lord.
Tena waweza pia kuitumia sala ukaichambua kwa kuitamka, lakini kwa kutumia haya mafungu, Baba yetu uliye mbinguni, ukaanza kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu.
You might even use a prayer and elaborate it by mentioning, but using the group of start to give thanks God and praise God.
Lakini saa ya sala unasali kama
But the time of prayer,